Vingi.
Hapa katikati nimepitia mziki mzito, alafu nilikuwa nasikia homa homa, yani kuumwa. Nikiposti tu posti.
Kwamba wamekugusa watu wa Yanga.
Watu Yanga wamekutikisa au?
Kwa sababu wewe wanataja wewe kama ni adui namba moja wa maendeleo ya Engineer Hersi sasa hivi pale Yanga.
Kuna muda kuna msikilizaji mmoja
Wanamtaja, ingia kwenye comment wanasema Pomkai ni adui mkubwa kabisa ambaye anajitengeneza kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi.
eti naitaka nafasi.
Unaitaka nafasi.
Aya.
Sasa wewe kama unaitaka nafasi Mkai, acha wakuchezeshe kina mwalimu Yanga, wanakuchezesha vizuri.
Namuonea wivu.
Engineer.
Eti namuonea wivu.
Kisa umesema issue ya uwanja au?
Ahadi hii tutalizungumza kwa wakati wake.
Wewe Mkai unajifanya kwamba unapenda kufuatilia ahadi. Unajua siku hizi ahadi sio deni tena.
Kabisa. Kabisa ni kweli.
Kwa sababu ukisema ahadi ni deni ni kwamba yule ambaye umemwahidi anakuja kukudai.
Kwa mzee umepigwa kitu kinaitwa, inaitwaje ile? Albadili eh?
Sijui. Ma kuna muda naona yani hali tete yani.
Lakini hawezi.
Pole sana bwana.
Hawezi, muamini Mungu kaka.
Kuna moja sijui ni sheha yule sijui nani. Ameandika message nzito.
Kuja kwako.
Kwanza moja, kwanza tutakuondoa Crown.
Hiyo kweli azma yao wanataka kuitimiza.
La pili tutakurudisha kijijini.
Babake. Yaani ushatoka Crown na unarudi kijijini.
Ukalime.
Sasa kijijini unaenda kufanya nini?
Anaenda kulima tu.
Hayo maneno tu.
Kuwekeza kwenye mashamba.
Na kule kwenu si mnalima sana machungwa nyinyi.
Machungwa, mahindi, mihogo.
Na hii katano nahitaji sijui mkonge.
Kwemdim.
Kabisa. Kabisa. Narudi huko, hakuna namna.
Hamna mwenye uwezo wa kukuondoa Crown zaidi ya Mungu Pomkai.
Kabisa. Kwa hiyo niuhakikishie tu kwamba wanayanga tutahakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja kuhakikisha
Kabisa.
Tunajenga uwanja. Jenga uwanja.
tunajenga uwanja.
Yes.
Kwenye hili niwahakikishie kabisa.
Na wewe utakuwa kiongozi wa msafara wa kwenda kukata nyasi pale, zile nyasi zitoke zote, watu waanze kutia pale masimenti pale.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo wewe ni adui namba moja wa Yanga.
Na Engineer Hersi.
Alafu chuma cha Mjerumani ni nini sasa? Shabiki namba moja wa Yanga au ni nini?
Amna, ni muunga maendeleo.
Muunga maendeleo namba moja wa Yanga.
Mimi si adui kwanza wa Yanga. Kwenye mbio za ubingwa mpaka sasa, Simba ana asilimia ngapi?
Naweza nikasema na 10% kwa sababu kimahesabu bado inawezekana yeye kuwa bingwa.
Sawa.
Na Yanga nawapa 90% kwa sababu wako kwenye driving seat.
Kabisa. Rich Kiza.
Ana asilimia 0.99.
Simba.
0.99 kwa maana kwamba inakaribia asilimia 1. Yeah, kwa sababu Yanga ana hizo ambazo zimebaki.
Yanga
Asilimia
Kwa sababu ukiangalia
zimebaki hizo 99.9.
99.1.
kwa sababu gani?
Naam.
Ukiniuliza sababu ni kwamba kwanza mchezo umebaki mmoja dhidi ya opponent ambaye ukijaribu kumtazama ni mdhaifu mbele ya Yanga kuliko Yanga yenye, kuliko Yanga, kuliko bora wa Yanga.
Ubora wa Yanga. Naam.
Lakini pia katika mchezo huo ni rahisi sana kuona Yanga anatoa sare kuliko kupoteza, ambapo pia option ya sare inampa Yanga ubingwa pia msimu huu. So nafikiri hizo ni asilimia ambazo nampa Yanga nafasi ya ubingwa mbele ya Simba.
Kamanda, niambie.
Nadhani sitofautiani sana na Rich, wana asilimia 1, 2, haziwezi kuzidi 3 kwa uhalisia uliopo.
Mi bwana bado niko njia panda.
Wewe tumeshakuona Instagram unasema kwamba bado ubingwa utaamuliwa
Waambie.
Yeah, of course, kwa sababu
mechi ya mwisho.
Mimi niko njia panda.
Kwa nini?
wakipoteza, kwa hiyo inaweza kutokea.
Wale JKT Tanzania wanaweza wakaushangaza ulimwengu.
Unajua kwa nini msimu huu
Wakashinda dhidi ya Yanga. Hivi JKT amekushinda dhidi ya Yanga kwenye historia?
hajawahi.
Ila uwanja kwa
Matokeo makubwa ni sare.
Huwa kuna mara ya
ushindano unakuwa mkubwa pale.
Mara nyingi huwa ni sare.
kwanza ya kila kitu.
Sare.
Lakini
Ingawa kwenye FA amefungwa pale pale.
Kwa hiyo kwangu mimi, naam.
no, mchezo wa kwanza Mkai. Mchezo wa kwanza unajua kingine msimu huu kama kuna mtu amefuatilia JKT wanaruhusu sana mabao.
Ndio.
Yaani wamekuwa passive kweli kwenye eneo la ulinzi. Mchezo wa kwanza wa msimu huu dhidi ya Yanga pale KMC, Yanga alishinda 5 kama kuna mtu anakumbuka.
Sasa ilikuwa FA. Ilikuwa CRD 2-2.
No, FA ilikuwa ni 2-2.
2-2, yes.
FA ilikuwa 2-2. Mchezo ambayo ilipigwa Isamuyo.
Ila game ilichezwa hapa KMC Isamuyo.
Game ya KMC Yanga alishinda 5. Umeelewa?
Msimu upi?
Msimu huu hapa.
Msimu huu.
Okay.
Alishinda 5.
Yeah.
Msimu huu mechi ya FA Yanga anashinda 2-2.
2-1.
Ilikuwa 2-2.
2-2.
2-2.
Zote za first half.
2-2, yes. Yes.
Kitakwimu Yanga wako vizuri mbele ya JKT Tanzania.
Wako top. Afu angalia pia jinsi ambavyo msimu huu JKT wamekuwa Kidogo wanasheki kwenye eneo la ulinzi. Unajua msimu uliopita JKT tulikuwa tunajiuliza wanatoa sare nyingi za bila bila kwa sababu gani?
Yeah.
Lakini msimu huu angalau kwenye eneo la ushambuliaji wame improve, lakini kwenye eneo la ulinzi wanavuja.
Yeah.
Ambapo Yanga katika eneo hilo ndio eneo ambalo wamekuwa bora zaidi. Yeah, kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo factors ni nyingi sana za kusababisha mimi kuamini kwamba Yanga anaweza kapata ushindi mchezo huu.
Mimi nampa Simba 30, Yanga 70.
Na
It's valid.
30. Unajua sare JKT akidraw na Yanga, Simba anatakiwa kushinda goli 18-0.
Ambayo inawezekana.
18-0 dhidi ya KMC.
Ikitokea hivyo
Watu wataanza kusema
Upangaji wa matokeo.
Mtu hawezi kufungwa 19.
kesho asubuhi tutaomba TAKUKURU waingie waangalie.
kwa nini? Mbona mnaanza kuweka hiyo? Unaweza wakapigwa hata 20 KMC.
Kwa sababu sio jambo realistic.
Hawezi bana.
Yaani kiuhalisia wanaweza wakafungwa 5, 6, 7.
Huh?
7 hata 8.
Na goli nyingi ambazo amewahi kufungwa mtu kwenye ligi yetu nadhani ni goli 8.
18.
Ambao alishinda Simba.
Coast Union amewahi kufungwa goli 8. Kagera nakumbuka zamani tena wakati hii Kagera ilikuwa inaitwa Kagera Stars, sio Kagera Sugar. Kuna wakati waliwahi kuingia kichwa kichwa na Yanga wakachukua zao 8, Lunyamila akaweka 6 peke yake. Nakumbuka miaka ya nyuma hapa hivi karibuni Mbeya City kashawahi kuchukua 7. Lakini sio 18.
Mimi nachoamini Bwana Po, wewe unaweza kuwa unaamini 30-70.
Ni kweli. Ndio.
Lakini mimi naamini wiki mbili zilizopita inawezekana asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba walishajua ubingwa unaenda wapi.
Naam.
Wiki mbili zilizopita au tatu zilizopita, inawezekana mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba walishajua ubingwa unaelekea wapi, lakini wamegoma kukata tamaa.
Yeah. Yeah.
Inawezekana wanajua kwa asilimia 90 Yanga wanaenda kuwa bingwa, lakini wanahitaji Yanga atangaze ubingwa siku ya mwisho, sio mechi mbili tatu kabla ya ligi kumalizika.
Yeah.
Wanachohitaji sasa hivi ni kucross lile gap ambalo lilikuwepo kwa miaka minne mitano iliyopita, kwamba ligi zilizopita tulikuwa tunamaliza nafasi ya pili, nafasi ya tatu, kwa kuna utofauti wa alama 7, 8, 5.
Yep.
This time tunataka tumalize ligi kwa kuna utofauti wa alama 2. Hiyo ni ishara kwamba tumepunguza lile gap. Next season tunataka kwenda nao toe to toe. Kwa sababu huwezi kwenda na mtu toe to toe kama hujapunguza ule mwanya ambao umekuwepo kwa misimu minne. Yaani umemkaribia.
Ndio.
Tuoneshe kwamba umemkaribia mpinzani wako kwa asilimia gani, ili tuamini kwamba msimu ujao ubingwa utakuwa na ushindani zaidi kuliko misimu minne iliyopita.
Hansi, sasa ikiwa anajitokeza mtu anakuuliza swali hili hapa, Simba endapo atakosa ubingwa, nani wa kulaumiwa ndani ya Simba?
Wao wenyewe wanatakiwa kujilaumu. Na naamini ni sehemu chache, nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Mimi naamini Simba walitakiwa kumfunga Yanga hata mechi moja ya ligi kuu.
Huoni waamuzi pia watakuwa wamewanyima Simba ubingwa?
Mimi naamini
Gemu ya Zanzibar ile ambayo hata TFF waliandika kwamba lilikuwa goli halali kupitia bodi yao ya ligi.
Mimi naamini makosa ya kibinadamu kwa waamuzi yako kwenye mechi zote kwenye hii ligi.
Lakini
Yaani naamini kila mechi msimu ukienda kuangalia vizuri utakutana na makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo huo ni utaratibu wetu na ligi yetu kwamba makosa ya kibinadamu huwa yanatokea. Inabidi uwe na kitu extra kuweza kuyabiti hayo makosa ya kibinadamu na kwenda kuwa bingwa. Kitu ambacho Yanga amekuwa na faulu kwa misimu minne,
No.
Na hiyo kauli ya
sasa anaelekea msimu wa 5.
No.
Hans unatakiwa uielewe vizuri kwamba Yanga wao wanayo njia ya kuyabit makosa ya kibinadamu ya waamuzi.
Na ndio maana Jeff juzi,
Timu zingine inawezekana
Ndio.
na
huo uwezo kwa wakati huu wanao mdogo au hawana kabisa.
ndio maana juzi nilizungumza kitu Jeff, baadhi ya watu hawakunielewa. Nikasema Simba wajifunze jinsi ya kucheza dabi.
Sema mimi Hansi ambacho
Sijui kama tunaelewana.
yes.
Dabi mtu anaweza kuwa anajua okay, unatakiwa kuwa na timu nzuri ili uende kushinda dabi. Mimi naamini dabi ni zaidi ya kuwa na kikosi kizuri na timu nzuri. Kwa sababu haiwezekani kila siku makosa ya kibinadamu yanamfavor mtu mmoja.
Okay. Unajua Hansi, mimi ambacho labda nimekuelewa hapo, japokuwa kuna sehemu labda ambayo unataka kwenda ambayo haihusiani na uwanjani zaidi. Lakini ambacho nimekuelewa hapo ni kwamba katika ule mchezo tuseme ambao tunasema Simba alinyongwa.
Yep.
Nafikiri Simba walikuwa wana uwezo wa kupata magoli Ukiachana na ile goli moja ambalo ndo alipata peke yake. Mfano tuseme wangefunga magoli matatu katika ule mchezo, likakataliwa goli moja.
Unajua changamoto ni nini, Rich?
Sijui umeelewa? Nayo ingekuwa kidogo faida kwao. Mechi ya pili ambayo wametoa sare ya 2-2 ilikuwa ni mechi ambayo walikuwa wanaelekea kushinda kama wangeweza kuhold vizuri. Umeona?
Unajua Rich, changamoto inakuja kwenye hizi mechi za dabi, mara nyingi zinakuwa competitive, hata nafasi haziji nyingi. Yaani huwezi kupata nafasi 10, 5, 6. Kuna muda unapata nafasi moja au nafasi mbili.
Pata moja ndio hiyo hiyo.
Kama kuna usahihi wa waamuzi na wachezaji wako wanatakiwa kuconvert kukupa wewe ushindi. You understand? Kwa ninavyomaanisha kwamba dabi ni zaidi ya kuwa na kikosi kizuri, namaanisha. So mimi naamini 40% ya dabi inachezwa kiwanjani, 60% ni nje ya kiwanja. Ninaamini hicho kitu hata kesho, hata kesho kutwa. Kwa hiyo ninavyozungumza kwamba Simba wanatakiwa kujifunza jinsi ya kucheza dabi, wanatakiwa kunielewa. Kwa sababu kama msimu huu labda tuseme wangeshinda dabi moja,
Msimu huu wamejifunza kwa sababu hawajapoteza ukilinganisha na karibu misimu mitatu mfululizo.
Na klabu zote wao ndio timu
wajifunze kushinda sasa.
Sasa
Naam.
of course walishinda ya FA ambayo kwa sababu hiyo wanaweza kupata kikombe pia.
mimi
Na wenyewe walishinda katika muda wa nyongeza, sio dakika 90,
Hawa walishinda lakini au
no, au unamaanisha mechi ya Muungano?
si ndio? Ina maana ingekuwa ni ligi sawa, yani ina maana ingekuwa ni ligi ile mechi
walishinda maana si mechi ya mtoano.
Muungano.
imeisha sare.
Muungano ni Muungano, si ndio?
Si point yangu kama unaielewa.
Hansi.
I get your point, lakini hicho kitu unachokisema unajua kina pande mbili. Kuna kushinda na kuavoid kupoteza, kwa sababu ukiangalia,
Na Jeff, wakati unaendelea, tunamkumbusha msikilizaji tutaungana na watu wa bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti wa bodi, mzee wetu Idrisa Nasor.
Kabisa.
Kwa hiyo tukimpata tutaungana naye.
Kabisa.
Tuendelee.
yes, ukiangalia msimu huu kumekuwa na dabi 4. Kuanzia dabi ya ngao ya jamii ile ambayo Simba alipoteza kwa bao 1-0. Lakini katika dabi zote 4 kuna kitu kimoja ambacho kiko outstanding ambacho hatukukiona katika misimu hii minne ambayo Yanga amekuwa anachukua ubingwa.
Wanatawala.
Ndio.
Na hiyo ni kucheza vizuri na kuavoid defeat. Ukiangalia hata ile dabi ambayo walipoteza 1-0, bado wao ndio walitengeneza nafasi nyingi wa kuzitumia. Ikaja dabi ya ligi hiyo ya Zanzibar, refa akafanya aliyofanya.
Kwa maana ya Simba, si ndio?
Yes, nazungumzia upande wa Simba. Kwa hiyo hata wakipoteza ubingwa msimu huu, kwa hiyo factor kwamba wakufanya vizuri kwenye dabi, right now wanaweza kuwa kujiamini kwamba kwa hali tulionayo sasa hivi hawa ni watu ambao tunaweza kushinda mchezo dhidi yao.
Naam. Kwa nini tusitumie kauli hii kwamba waamuzi hawakutendea haki Simba kwenye dabi? Tukitumia hii kauli unaonaje hasa?
Unajua po Yanga nao watakuja na evidence zao, watakwambia mechi fulani mwamuzi labda alitunyonga.
Kwa sababu hata katika mchezo huo wa Hansi, tutumie evidence ya mchezo huo wa Zanzibar.
Utawaambia nini?
Ndio.
Sijui umeelewa. Pengine lisingekuwa gol, lakini kuna offside ambayo Dube walisema ni ya Dube, haikuwa offside na alikuwa ameenda moja kwa moja na Kasali uso kwa uso.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo hata Yanga wenyewe wanaweza kusema kwamba hata sisi ile mechi pengine tutakiwa tutoe sare ya 1-1 basi tuseme Simba walipata goli.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Naam.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho labda naweza nikahoji kwa Hans kwamba umesema 60% zinachezwa nje, 40 zinachezwa ndani. Umesema kwa jinsi ambavyo unaamini. Kwa mtu ambaye haelewi kwamba mechi zinachezwa nje kwa 60% especially dabi, hebu tuambie ni vitu gani vinahusika kuicheza dabi nje ya uwanja?
Okay. Nitakujibu simple. Ninapozungumza nje ya kiwanja namaanisha maandalizi ya timu kiujumla. Kuna mtu amewahi kuniambia kwamba GSM huwa anazungumza kauli ambayo huwa inajirudia. Yeye anasema kwa msimu huwa ana mechi mbili. Mechi mbili ambazo ni za kwake. Ni mechi dhidi ya Simba, home and away. Ndo mechi zake mbili kwa msimu. Ndio maana bonus ambayo huwa wachezaji wa Yanga wanawekewa kuelekea kwenye dabi, siamini kama kuna timu imewahi kuweka bonus kubwa kama ambazo Yanga huwa wanaweka, GSM huwa wanaweka. Kwa mfano dabi iliyopita walikuwa wamewekewa bilioni. Bilioni. Na kuna mchezaji siku hizi hatumuoni akiwa anacheza, wenzake walimind alifanya makosa ya kizembe, watu wakakosa bonus ya bilioni pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Kuna nani?
Sijui kama tunaelewana. Kuna mchezaji sasa hivi hatumuoni akiwa anacheza Yanga, wenzake walimind kwamba amewakosesha bonus.
Israel Mwenda.
Sasa sijui wewe utatafsiri wewe mwenyewe.
Okay. Mwenda acheze tangu ile mechi unajua.
Understand? So wachezaji mara nyingi kuelekea hizi dabi huwa wanapata extra motivation.
kutoka kwa tajiri mwenyewe.
Hiyo ni asilimia ngapi katika hizo 60?
Hiyo tunaiweka kwenye maandalizi nje ya uwanja.
Ya nje ya uwanja.
Asilimia ngapi hiyo katika 60?
Then tunakuja kwa mfano, ukienda kuzungumza na wakongwe wa Yanga wazee, baadhi wao mara nyingi huwa wanaamini timu ikitoka Zanzibar ikacheza dabi huwa haipotezi.
Kwa wazee hapo.
Sijui Jeff kama umewahi kusikia hicho kitu.
Wanazungumza.
Yaani Yanga wakitokea Zanzibar afu wakaingia kwenye dabi hawajawahi kupoteza mechi wakiwa wanatokea Zanzibar.
Zanzibar kwenye dabi. Kwamba Zanzibar kuna vitu.
Labda hawajapoteza hivi karibuni, lakini zamani wamewahi.
Hansi, mbona kama unazunguka sana kwamba Yanga wako vizuri sana kwenye
Anazunguka.
Wewe twende.
kamati ya ufundi.
Yaani
Kamati za ufundi.
unajua, ngoja nikwambie
Of course
Sababu kama
kitu kimoja.
ndo anachomaanisha.
Zanzibar kungekuwa na factor,
Siamini kwenye hilo.
mbona mechi ya kikombe ile walipotezea huko huko Zanzibar?
No, yani labda anachomaanisha Hansi ni kwamba mechi nyingi sana ambazo Yanga wanaenda Zanzibar kuweka kambi. So unajua zamani kulikuwa kuna issue za kuweka kambi zile.
Na hata wao wenyewe wakongwe wa Yanga wakiwa wanasikia hii kauli watakuwa wanajua nini namaanisha, kwa sababu wao ndo huwa wanazungumza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi kuvi
Vipi kuhusu waamuzi? Vipi kuhusu watu kuwa face waamuzi before match?
Of course tunazungumza issue ya waamuzi, sina evidence ya moja kwa moja, lakini muda mwingine ukiona makosa yanajitokeza mfululizo ambayo yana favor upande mmoja kwenye dabi, inabidi uwe na question mark.
Kwamba waamuzi kwenye mechi za dabi huwa wanainyonga sana Simba, si ndio maana yake?
And you can go beyond.
Kwa mfano ukiangalia ile dabi ambayo
Unakumbuka Arajiga kwenye mechi ya Azam pia kwa mfano ile
Ndio.
Kibu Denis kalimwa penalty tatu.
Kayoko
Ilikuwa Kayoko
Kayoko.
last season wakati Fadlu akiwepo,
season. Umeona? Hivyo vitu huwa vinatokea mara chache sana kwenda against na upande wa pili.
Lakini kwa namna waamuzi wa nchi wanavyopatikana na wanavyopewa mechi na wanavyolipwa na TFF, bado ni ngumu sana kuzuia waamuzi kufikiwa na timu nyingi,
Ndio.
Kununuliwa,
kununuliwa.
Sasa ndo
kuhongwa.
Ndo huko huko ni ngumu sana.
tunarudi huko. Kama wanafikiwa, wewe unawafikiaje? Na mwenzako anawafikiaje?
Asi ndo nasema, yani manake hapa sasa ni kwamba kuwafikia waamuzi ni jambo ambalo halijaanza leo. Inaweza kuwa lilikuwepo na litaendelea kuwepo na haliwezi kuisha.
na haliwezi kuisha. Kwa sababu kwa mfano hivi unavyosema, kama tunajaribu kuinsinuate kwamba Simba sehemu ya unyonge wao ni kuonewa, wanaweza pia wakaweka mkakati kwamba okay basi hamna shida na sisi unyonge basi.
Kwa mfano kuna kitu kimekuwa kinazungumzwa miaka hivi karibuni kwamba Yanga wanadhamini timu nyingi.
GSM.
Ya GSM wanadhamini timu nyingi za ligi kuu, si ndio?
Hiyo hoja hiyo. Umeipata wapi hiyo?
Sasa ndo tunarudi kule. Kama Yanga, I mean kama GSM ambaye ni mfadhili wa Yanga anadhamini timu nyingi za ligi kuu, wewe Mo unadhamini timu ngapi za ligi kuu ili na wewe uweze kupata hiyo favor ambayo Yanga anaipata? Tunachomaanisha kwamba hii ligi
Zile timu zikikutana na Yanga zinalegeza, si ndio? Ndio maana yao hiyo wanamaanisha hivyo.
ndo maana yao. Mimi sijamaanisha hivyo.
Dodoma Jiji imekuwaje?
Ambapo Hansi hapo mwisho kwa kusema hii ligi inafanyaje?
Si ndio? Anyway,
Oh, lakini Simba waache uzembe.
mimi ambacho ni wapongeze Simba ni namna ambavyo wanamaliza msimu huu tofauti na misimu minne iliyopita. Unajua Simba hii misimu iliyopita walikuwa wanaanza ligi kwa kusuasua, katikati wanachanganya, wanacheza vizuri, afu mwishoni mechi 6-7 wanakata upepo.
Yeah.
Wewe watazame Simba kwenye mechi 5-6 mwisho wa msimu, ni Simba ambao walikuwa hoi bin tabani na wamekuwa wanapoteza vikombe vingi mwishoni. Kwa mfano msimu uliopita FA wanatolewa na Singida, wanaenda wanafungwa na Yanga kama unakumbuka. Yaani wanapoteana mwisho mwishoni. Msimu juzi wanatolewa na National Al Ahly kwenye Champions League, wanakuja huku Mashujaa na waondoa kwenye FA, mwisho mwishoni wanapoteana. This season wameonyesha kwamba wana energy ya kupambana hadi dakika za mwisho. Ndio maana ukiangalia mechi zao unaona wachezaji wana hali ya kupambana. So hiyo ni ishara nzuri kwamba kuna namna wameprogress. Walipokuwa misimu miwili mitatu iliyopita na walipo sasa hivi ni tofauti.
Yeah.
Kinachohitajika ni nini? Ni kuongeza nguvu kwenye kikosi. Viongozi pia wajipange kisawasawa nje ya kiwanja,
Waache kuzubaa.
waache kuzubaa, ndipo ambapo wanaweza kuwanyang'anya Yanga ubingwa. Tofauti na hapo ni ngumu
Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba umewasifia Simba kwa msimu huu kukompete angalau hiyo toe to toe na Yanga, kama wasipoweza kufanya hivyo vitu nje ya uwanja watashindwa kuchukua ubingwa hata kama msimu wasipojiandaa vizuri.
wasipojiandaa.
Andaa mabonus, andaa nini.
Bonus zitatolewa tu.
Kabisa. Bonus ni muhimu sana.
Kaka, hizi timu zetu hizi.
Bonus ni muhimu sana, lakini pamoja na yote lazima watu wawe na umoja.
Kwa mfano Po Jeff,
Umoja ni muhimu sana.
niwakumbushe kitu muhimu sana.
Unajua Simba katika, kwa mfano kama msimu uliopita, umoja haukuwepo kwa asilimia kubwa sana.
Hata msimu huu.
Hata msimu huu pia.
Msimu huu kwani unafikiri Simba hapo si wanashinda lakini wanavutana ndani kwa ndani hapo?
Kwa maana gani? Sajili hazifanyiki na
Wakati kaka kwenye
Kwani wewe ukusikia story kwa mfano zile za Loemba wakati anasajiliwa?
Hujasikia kuvutana
Story za
Yule Loemba naye acheza kibisho sana yule Loemba.
ndani kwa ndani kwamba huyu amekuja huku, huyu kafanya huku, kuna viongozi timu pengine ikipoteza kwao wanafurahi.
No, sio anacheza kibisho, he's a good player lakini he's being frustrated.
Unaona?
yeah, sure.
It's for obvious reasons.
Mimi naungana na kamanda.
Kila mtu anajua hilo.
Naungana na kamanda.
Unajua kwenye huu mpira brother Mkai, wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani kuna jinsi ya kudeal nao.
Loemba.
Kuna vitu vikitokea tu mchezaji hawezi kucheza mpira comfortable.
Yeah.
Unaweza ukaingiza hapo hata kesi ya mtu kama Soa.
Kwa hiyo Simba wapo comfortable kwenye eneo la uongozi na wako sawa mpaka sasa hivi wako sawa. Nafikiri ni kuwapongeza pia.
Wao mpaka sasa wamekwenda vizuri, na unajua Simba wanakwenda pia baadaye watafanya uchaguzi.
Yeah.
Hata watakapofanya uchaguzi wanatakiwa wawe wamoja.
Kabisa.
Yani mkiwa wamoja, unajua nikwambie kitu kimoja Mkai, utakubaliana na mimi na naye sikiliza.
Kabisa. No.
Kitu pekee ambacho Yanga wamekiwin.
Yeah.
Yanga wamekwenda kutengeneza, kuna DNA ambayo wanachama na mashabiki wameshatengenezewa.
Unity.
Wao huwezi kuambia kitu chochote kuhusiana na mtu ambaye anawasaidia kwa maana ya GSM. Huwezi, yani ukitaka watu wa Yanga wakupige, wewe mpinge GSM.
Wewe umeona hivi sasa,
Hata kwa Simba ni hivyo hivyo.
Unaona?
umeona kabla hayo hujaendelea.
Yaani kiukweli kwa Simba, kwa Mo na GSM naona kama kuna utofauti.
Ndio.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.